Katika kuelekea siku ya kuadhimisha kumbukumbu ya kifo cha aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume, Baraza la Mji Wilaya ya Kati Unguja kwa kushirikiana na Umoja wa Vijana CCM Wilaya ya Kati wamefanya usafi katika skuli ya Mwera na kituo cha afya cha Mwera, kijiji ambacho alichozaliwa hayati Karume. Akizungumza na Zenj TV Online, mwenyekiti wa Baraza la Mji Wilaya ya Kati Said Hassan Shabani amesema kwa kujua umuhimu wa usafi na marehemu hayati Karume alihimiza suala la usafi na usafi ni silaha ya adui maradhi.
Tumekuja hapa kwa lengo kuu la kufanya usafi, tukiadhimisha au tukikumbuka kumbukumbu za mzee wetu hayati Abeid Amani Karume, tukitambua kwamba kesho itakuwa ni tarehe ya kumbukumbu yake, siku ambayo ilikuwa ni siku yake ya mwisho kuwepo hapa duniani, tunasema siku ya kifo chake, ambayo inakuwa kila mwaka tarehe 7 mwezi wa 4 tunaadhimisha kama vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kuadhimisha siku hii au kwa kukumbuka siku hii kwa kutumia njia ya kufanya usafi. Tena usafi wenyewe umefanya katika maeneo ya hospitali, kwani kama tunavyojua rais wetu mstaafu ambaye ni mzee wetu, rais wetu wa kwanza wa Zanzibar, alikuwa anapigia zogo sana swala la usafi, aliwahimiza sana wananchi swala la usafi, kwa kujua usafi ni silaha kubwa ya adui maradhi. Kwa hiyo niwapongeze sana vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kati kwa kuamua kuja kufanya usafi, lakini na sehemu ambayo waliamua kuja kufanyia usafi.
Aidha, Said Hassan amesema wanajivunia uhuru uliopo wa Zanzibari ambao ulipiganiwa na muasisi huyo.
Sisi kama vijana tunachojivunia kitu kikubwa kwanza kuwepo kwa uhuru wetu wa Zanzibar. Kwa sababu hapo awali tulipata historia za wazee wetu. Wazee wetu wengi walikuwa katika sehemu za utumwa, lakini mzee Abeid Amani Karume yeye ndo aliongoza timu ya kwenda kufanya mapinduzi. Kwa hiyo kama vijana wa sasa tunachojivunia kwanza kikubwa ni uhuru, lakini chengine ambacho tunachojivunia kwamba nchi hii tunaiongoza wenyewe. Leo huwezi amini kama umri wangu huu kwa enzi za ukoloni si rahisi kupata nafasi kubwa kama hii ya kuwa mwenyekiti wa baraza la mji. Kwa hiyo kubwa ambalo tunajivunia kama vijana, kwanza uwezo wa kujitawala wenyewe, lakini kujiongoza. Lakini pia fursa nyingine kubwa ambayo tulioipata kupitia mzee wetu huyu mzee Abeid Amani Karume, hatutamsahau, kuanzisha ule mfumo wa elimu bila malipo. Vijana wengi wa Zanzibar kuanzia mwaka 1964 tulipata elimu huru na tukakomboka kielimu. Naamini sote mashahidi sasa hivi Zanzibar elimu imekuwa.
Naye katibu wa vijana wilaya ya Kati Salmin Suleiman Amer amemwelezea Abeid Amani Karume kama ni kiongozi ambaye alikuwa mzalendo wa kuitumikia nchi yake.
Ya hayati Karume na kitu gani ambacho tunazungumzia uongozi. Kwa tunamzungumzia Mheshimiwa hayati Karume, yeye alikuwa ni mtu mmoja ambaye ni mzalendo kwa Wazanzibari, lakini mzalendo pia kwa nchi yake, kwa kiasi kwamba tumeona ndani ya kipindi ambacho amekaa kifupi, lakini tumeona mabadiliko ambayo yamefanywa, alama mpaka sasa hivi zipo. Tukiangalia ndani ya Unguja au Zanzibar nzima, kuna alama ambazo ameziweka, kuna majengo ambayo ameyajenga. Ile ni uzalendo mkubwa, kama leo hivi tunavyomkumbuka au tunavyomwenzi Mheshimiwa hayati JPM Pombe Magufuli.
Pia amewaomba vijana kwa mfano wa muasisi huyo katika kufanya harakati za maendeleo kwa uzalendo.
Chama ama na watu wengine wawe mfano kupitia yeye, kwamba unapopata nafasi kuwatumikia watu au wananchi, basi uhakikishe kwamba unaacha alama kiasi kwamba hata vizazi vya vizazi baadaye vitakapokuwa vinakuja wanakuta kile kitu ambacho kilifanywa na kumbukumbu inaonyesha kwamba ni mtu fulani ambaye alifanya. Yani kuwa wazalendo zaidi. Tuwe mfano, yani tunatakiwa tuwe mfano. Enzi za Mheshimiwa hayati Karume, yeye wakati anayafanya yale alikuwa kijana. Kwa hiyo na hata na kijana wa leo tuna uwezo na sisi tukafanya kama yale ambayo ameyafanya. Ingawa pengine tusifanye kwa kiasi kikubwa ambacho yeye amekifanya, lakini kwa hatua tunaweza tukafanya mambo makubwa ndio tukaacha alama. Haimaanishi kwamba mpaka ufike umri fulani ndio unaweza ukafanya jambo fulani. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana kuwa wazalendo.
Hali kadhalika Amer Makame Amer amesema Karume alikuwa ni kiongozi aliyependa haki na kuwapenda wananchi wake na alisaidia katika kukijenga Chama cha Mapinduzi.
Mzee Abeid Amani Karume, lakini athari zake tunaziona kwa macho, tunazisikia, tunazisoma kwenye vitabu, kwenye historia. Kwa hivyo kwa kweli alikuwa ni mchapakazi, mzalendo wa nchi yake, mwenye kuletea maendeleo Wananchi wake kwa upendo wa hali ya juu kabisa. Kwa kweli mzee hayati Abeid Amani Karume, Chama cha Mapinduzi alikijenga kikawa imara, na ndio maana mpaka hivi leo kinaendelea kushika dola, kinaendelea kushika hatamu. Amekijenga katika misingi mizuri ya kuepukana na rushwa, ubadhirifu, pamoja na mambo mengine ambayo hayafai katika chama, kitapelekea kubomoka kwa chama.
Kila ifikapo April 7 huadhimishwa kumbukumbu ya siku aliyofariki muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar Sheikh Abeid. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.